Jumatano nilisema kidogo hapa kuhusu wakati mwingine tunauona mchakato ni wa muhimu zaidi kuliko hatima, na huwa tunashughulika zaidi na means ambayo wakati mwingine haitufikishi kwenye hatima. Kwa hiyo nilitoa mfano hapa Jumatano tulikuwepo, nilisema ni sawa na mtu anakuwa na gari. Gari ni chombo cha usafiri kinachopaswa kikusafirishe kukutoa point A kwenda point B. Kama hiki chombo cha usafiri hakikupeleki unakotakiwa kwenda, hilo gari linakuwa halina maana. Unanunua gari lako asubuhi, unaamka, unalipukuta, unalipaka waksi, unaangalia, unalizunguka zunguka, unasema gari zuri. Kama halikupeleki kule unakokwenda au unakotaka kwenda, linakuwa halina maana. Ndivyo ilivyo michakato katika maisha yetu. Michakato, mipango, programs lazima ziwe zinatupeleka kwenye destiny. Majengo ya kanisa haya, program za ibada hizi ni means za kutufanya tukutane na nani? Na Mungu. Lakini mara nyingi kama tulivyokumbushwa asubuhi, tunakuwa so possessed na means, as a result hazitupeleki kule tunakokwenda. Tunakuwa kama kile kibao kinasema shule ya msingi Magoe, lakini chenyewe hakiendi, kimesimama pale pale na hakijawahi kufika. Sasa means our guitars, kama nilivyosema, we can master to play our guitars, we can master to speak the word of God, we can master to sing, we can master to do church activities kama Saul alivyokuwa amemaster kujua ng'ombe walionona na mbuzi walionona wanatakiwa watolewe dhabihu, lakini yeye mwenyewe hakuwahi kukutana na huyo Mungu anayemtolea dhabihu. Kwa hiyo ninaomba tusije tukamezwa na process na mchakato tukasahau lengo la hii michakato yote ni nini. Huu ndio ulikuwa utangulizi wangu wa leo. Sasa somo la leo naotaka tujifunze, kichwa cha somo kama unaandika, usimfuate nyoka, kwanza ujiokoe wewe mwenyewe. Usimfuate nyoka, kwanza jiokoe wewe mwenyewe. Nianze kwa hii story. Unatembea kwenye nyasi, una furaha yako, labda unapunga upepo, unapunguza stress. Ghafla nyoka anakuuma, anakugonga. Akishakugonga nyoka, kwa sababu amekuumiza, unaanza kumfukuzia nyoka, na moyo unasema lazima nimpate huyu nyoka, kwa nini amenigonga? Mimi nimekosa nini? Ananionea, nimefanya nini? Nimpate kwanza, niambie nimefanya nini. What will happen? You die. Kwa sababu unapoendelea kumfuata nyoka, manake sumu inaendelea kufanya nini? Kupanda kwenye mwili wako, inasambaa mwilini mwako. Eventually probably unaweza kumpata nyoka, lakini kumkimbilia nyoka na kujiokoa nafsi yako, ni bora ukajiokoa nafsi yako kuliko kumkimbilia nani? Nyoka, kwa sababu the more unamkimbilia nyoka, the more sumu inaingia mwilini mwetu. Sasa nimeweka layout hiyo. Hebu moja fungue kitabu cha Luka 10. Soma kwa ufasaha. Luka 10 mstari wa 30 mpaka mstari wa 35. Unasema kwa nini umeniuma? Mimi sistahili kuumwa na wewe, nimekukosea nini? Hebu nipe sababu. Mstari wa 30 mpaka 35. Nadhani wote tunajua hii story ya Msamaria, a good Samaritan, na imezungumzwa mahali pengi sana. Nitaendelea huko mbele baada ya kusoma. Lakini foundation ninayotaka kusema hapa au ninachotaka kukizungumza hapa, nimetoa mfano wa nyoka, lakini not necessarily nyoka mwenyewe. Ni mara ngapi tunapoumizwa katika maisha yetu? In one way or another tumewahi kuumizwa. In one way or another umewahi kuumizwa. Tunapoumizwa, mtu anakusema vibaya, mtu anakudhulumu, mtu hatimizi ahadi, mtu anakukwaza, unaumizwa.
Na tunapoumizwa mara nyingi huwa tunatafuta maelezo. Tunakuwa tunapambana kutafuta maelezo. Tunataka watu watuombe msamaha tunapokuwa tumeumizwa. Na tunataka closure, tunataka kukubalika tunapokuwa tumeumizwa. Na muda mwingi tunapopoteza kutaka sababu kwa nini tumetendewa hivyo, sumu inaendelea kuingia kwenye miili yetu, kwa sababu tunataka maelezo baada ya kuumizwa. Labda najieleza mwenyewe, kuna mtu hapa hajawahi kuumizwa? Ni watu wazima wazima. Kuna mtu hajawahi kuumizwa? Wadogo wadogo hawaelewi. Kuna mtu hajawahi kuumizwa? Hata wadogo wanaumizwa kwa namna fulani, lakini huwa tunataka maelezo. Tunapotaka maelezo, moyo unaendelea kuumia. Unaanza kusema why? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Utakuta mtu amefiwa anaanza kusema kwa nini mimi? Mtu amepata ajali, kwa nini mimi? Maelezo yanahitajika kuwa mengi. Sasa watu wengi huwa tunapenda kukimbilia maelezo badala ya uponyaji. Baada ya kuumia tunataka tukimbilie maelezo tupate ufafanuzi badala ya kutafuta uponyaji. Ninapozungumza hapa, rudi kwenye ule mfano wa nyoka. Nyoka amekugonga, cha kwanza unatafuta nini? Uponyaji. Wewe unaanza kutafuta nyoka. Na uponyaji, Biblia inasema kwenye Mithali 4 mstari wa 33, linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Maandiko yasingetuambia tulinde moyo wetu kuliko tulindavyo kama wasingejua kwamba kuna kuumizwa, kuna kutapeliwa, kuna kudanganywa, lakini hivi vitu vyote havipaswi kuumiza mioyo yetu. Manake tulinde mioyo kwanza, tujiokoe nafsi zetu kabla hatujafanya mambo mengine. Na wakati mwingine hatulindi mioyo, tunataka hoja, tunataka tushindane. Mungu atusaidie sana, kwa sababu tunaacha msingi kwamba mwisho wa siku amani ya moyo inanihusu mimi, uponyaji wa moyo unanihusu mimi. Vingine vyote vinavyotoka nje ni lazima kwanza mimi niviruhusu. Ni kweli nyoka akikugonga pana maumivu, ni kweli watu wakikusema pana maumivu, lakini tunataka hoja. Inatokea rafiki anakusaliti labda kwenye biashara, au unakuwa betrayed na rafiki yako, au mtu anakudharau mbele za watu. Badala ya kukimbilia kwamba natakiwa nijiokoe katika mazingira haya, unaanza kuhangaika, nataka nielewe kwa nini amenifanyia hivi. Who we think she is? Who she think she is? Kuelewa sababu ya kwa nini amefanya hivyo hakutaponya jeraha lako. Kuelewa kwa nini amekukosea hivyo hakutaponya jeraha lako. Linda moyo wako kuliko vyote ufanye nini? Ulindavyo. Na hii ndio changamoto kubwa sana. Tunauliza swali, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Sumu inaendelea kuingia, you become bitter, kunakuwa na resentment, unakosa furaha, unakuwa na hofu, kwa sababu kwanza kunakuwa na pride ndani yako kwamba mimi sistahili kufanyiwa hivyo. The more unajiuliza maswali kama hayo, sumu inaendelea kuingia moyoni mwako. Yeye wa nje anakuletea matatizo na wewe unaanza kuhangaika. Na wakati mwingine mtu anakuletea matatizo alafu yeye anasahau kabisa kwamba amekuletea matatizo. Wewe unaendelea na sumu moyoni mwako, yeye anaendelea na maisha yake. Kama ni mlaji anaenda kula nyama vizuri sana mishikaki. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Lakini kibaya zaidi, sio kila mtu anaweza kukupa maelezo. Sio kila mtu atakupa maelezo. Yesu alipokuwa msalabani, ukisoma Luka 23 mstari wa 34, aliumizwa, walimpigilia misumari, walimchapa mijeledi, wakampa na ile sifongo. Yeye alisema nini kama mnakumbuka? Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui. Hakusema hebu nipeni maelezo kwa nini mnaniua. Alisema Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Watu walimuumiza, hawakuomba msamaha, hawakujieleza, hawakujali. Lakini Yesu hakusubiri explanation kutoka kwao. Na ukweli mgumu, kuna watu ambao hawatawahi kuelewa.
walichokufanyia katika maisha yako. Yaani kuna watu hawatakaa waelewe kama kuna kibaya wamefanya. Wakati wewe unateseka kama nilivyosema hapo mwanzo. Kuna watu hawatakaa wajali how you feel. Wako hivyo. Wewe utakuwa umebeba mzigo kwamba kwa nini ananifanyia hivyo, lakini wao hawajali. Na hawatawahi kusema samahani. Kuna watu hawajui hata kusema samahani. Kama unasubiri samahani, utasubiri for the rest of your life. They will never say I'm sorry. Utakufa kiroho ukiwa unasubiri maneno haya ambayo hayatawahi kuja. In our life kuna watu hawatakaa waseme amechukua hela zako, amekudhulumu, amekutukana, una maumivu, unasema walau basi angekuja aseme samahani. Hawatakuja. Sasa ukisubiri waje, you might die spiritually because they will not come. Lakini kingine, watu wengine ni nyoka. Nyoka meant to bite people. Nyoka huwa wanaumaga watu. Kwa hiyo watu wengine ni nyoka. Biblia inasema katika Mathayo 7:16, kwa matunda yao mtawatambua. Mtawatambua kwa nini? Kwa matunda yao. Si kila mtu ni mwema. Si kila mtu ana nia njema. Baadhi ya watu wanadanganya kwa asili. Yaani watu wao kusema uongo ni kawaida. Atasema uongo tu. Atadanganya. Wanasaliti bila kujuta. Wanaumiza bila kujali. Kuna watu wanaamini na kukanyaga tu hajali. Sio kwa sababu wamekosea, bali kwa sababu ndivyo walivyo. Sasa nyoka akikung'ata, nyoka anaumaga watu. Kuna mtu anakukopa akulipi. Na ukisoma historia hajalipa sehemu nyingi. Alafu unaendelea kuhangaika naye kumfuatilia kwa sababu hata kulipa. Anaumiza roho yako. Kuna watu hawatekelezi ahadi. Wanakugusa mara kwa mara. Alafu bado unauliza kwa nini. Kuna watu umewapa hata chance. Unafanya hivyo unarudia, unafanya hivyo unarudia, unakaa unapoteza muda. Kwa nini huyu nyoka ananiumiza? Unauliza kwa nini nyoka anauma? Nyoka huwa wanauma. Somo langu nimesemaje kichwa cha somo? Nimesemaje? Jamani, nimeshasahau. Usimfuate nyoka aliyekung'ata, jiokoe nini? This is what I'm talking. If you're wondering what I'm talking about. Huna haja ya kuhoji nyoka wala kushangaa nyoka huwa wanauma. Ukipita nyoka huwa wanauma. Kwa hiyo watu wengine wako hivyo. Na uponyaji huwa unaanza pale ambapo humfuati nyoka. Sasa ninapozungumza nyoka nazungumza practical living. Humfuati nini? Humfuati nyoka. Kitabu cha Warumi 12 mstari wa 19. Mungu anasema msijilipizie kisasi, kisasi ni cha Bwana. Kwa hiyo kuna wakati wanataka kulipiza, lakini kisasi ni cha Bwana. Hii ina maana gani? Acha kulazimisha haki yako kwa watu. Acha kutafuta majibu yanayokuumiza. Mwache Mungu. Mwachie Mungu mambo ambayo huwezi kuyarekebisha, kwa sababu yeye ametuahidi kwamba kisasi ni cha ya kwake. Cha msingi wewe jiokoe nafsi yako, linda moyo wako. Kama umeumwa na nyoka, kwa maana kwamba kama umeumizwa na mtu, mtu amekukosea, ulimwamini, umeshindwa, amekuletea maumivu katika maisha yako, cha kwanza kubali kwamba umeumizwa. Kama yule Msamaria, nilisoma habari za Msamaria. Yule Msamaria alipigwa na wanyang'anyi. Angeweza amue kuanza kuwafukuzia wale wanyang'anyi kwamba kwa nini mmenipiga? Mimi ni mtu mwema. Alipigwa kakaa,